Basi karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Jumapili tumesomewa mlango wa 7 wa kitabu cha Matayo ambacho tunaendelea nacho kipindi hiki. Jumla ya mistari mingi iko 29. Kama nilivyotangulia kusema hii ni somo la mlimani pia. Kuna yanayoitwa masomo ya mlimani. Yesu Kristo alipanda mlimani mlango wa 5 akaanza kuhubiri na mlango wa 6 na masomo yote yaliyo kwenye mlango wa 7 ni masomo ya mlimani. Baada ya hapo ndo alishuka. So mlango wa 7 una mambo mengi maarufu sana. Mojawapo ni ile ya usihukumu ambayo tutakuhubiri hiyo baadaye kidogo. Lakini nikukumbushia tu kwamba ndo kuna huo mstari wa Kristo wanadamu wanaupenda sana kwa sababu unawalinda dhidi yani unawatia nguvu katika kutenda dhambi zao bila hawataki kuambiwa chochote kuhusu dhambi zao. Kwa hiyo lazima huo waujue unako hawatajua unakopatikana lakini watakuwa wanaujua kwamba uko kwenye Biblia sehemu fulani. Kwa hiyo mlango wa 7 una vitu vikubwa vingi kwa kweli. Mojawapo ndo hicho cha usihukumu ndo tuanza nacho. Lakini pia hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa 5, mstari wa 7 mpaka wa 6 miwili hiyo inatuonya dhidi ya kutupa lulu au vipawa vizuri sehemu isiyo stahili. Na imeungana na ule mlango wa 7 sehemu ya kwanza hivi. Lakini ukianzia mstari wa 10 na mstari wa 7 mpaka wa 12 Mungu anaongelea habari za mambo makuu matatu: kuomba, kutafuta na kubisha hodi. Ameongelea hizo habari. Hiyo tutaangalia wiki ijayo. Kuanzia mstari wa 15 na 14 anaongelea habari za kuingia katika mlango mwembamba. Haya ni mambo mazito, mahubiri mazito mazito ya Kristo hayo. Na kuanzia mstari wa 15 mpaka 23 anaongelea kwa undani kabisa habari za manabii wa uongo. Vitu ambavyo siku hizi haviko makanisani. Nabii wa uongo hawezi akajihubiri. Hawezi akahubiri habari za nabii wa uongo kwa sababu haiwezekani kwamba shetani ajiondoe yeye mwenyewe kwenye kazi yake au shetani wake. Na mistari ya kufungia 28 kuanzia 24 mpaka 29 anaongelea jinsi ya kujenga maisha yetu, uhai wetu, uzima wetu, wokovu wetu. Anaita nyumba juu ya mwamba badala ya kujenga juu ya mchanga, ne? Kwa hiyo ni vipengele kama hivyo. Humu nimepanga tutasoma masomo manne. Tutasoma masomo manne au wiki nne mfululizo. Hatuna tunakowahi tutajifunza hizi habari zote. Somo la leo sasa, kichwa cha somo la leo kinasema kichwa cha somo la leo kinachopatikana kwenye ile mistari sita ya kwanza. Mistari sita ya kwanza inasema, je, ni sahihi kuhukumu? Kichwa cha somo kinasema, je, ni sahihi kuhukumu? Mungu anasema nini habari za kuhukumu? Neno la Mungu linasema nini habari za kuhukumu? Na tutalinganisha na sehemu nyingi nyingine kusudi tuweze kupata upana. By the way, nitangulie tu kusema hiki nishawahi kusema lakini ndo kujifunza neno la Mungu. Sehemu moja ya Biblia lazima isome na sehemu nyingine ili kusudi kupata ujumbe mmoja. Na kwa mtu anayesoma Biblia sehemu moja anayechagua asisome sehemu nyingine, ni rahisi kuondoka na maana moja ukashindwa nyingine kupata nyingine, kwa sababu Mungu hawezi kuweka ujumbe wote ndani ya sentensi moja. Kwa hiyo utakuta kuna taarifa kama hizo au habari kama hiyo kwenye kitabu kama cha Zaburi, sehemu nyingine ya Injili, Ufunuo. Kwa hiyo ni vizuri huwezi kusoma mstari mmoja ukawa umemaliza ujumbe wote kwa sababu hata wewe unapoongea kauli mbili tatu hazitoshi kusema kwamba umemaliza ujumbe wote. Utakuta kuna ujumbe mwingine huwezi kutoa ndani ya sentensi fupi kama hizo. Kwa hiyo mistari mitano ya kwanza haitoshi au sita ya kwanza haitoshi kutuambia habari za kuhukumu kwa sababu Biblia ni pana, inaongelea hizo habari kwa undani. Actually tutaenda humo kwa undani zaidi. Basi tusome kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tuenda vipande pande. Tuanzie moja mpaka 5. Anasema hivi. Usihukumu, anasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Huu mstari mwingine wa sita nitaongeza baadaye. Hapa ameongelea ile mistari mitano ya kwanza, na kama nilivyosema huu ndo ule mstari ambao dunia kwa kweli dunia inaweza isimwamini Yesu. Inaweza hata Wakristo wanaweza simwamini Yesu lakini wanajiita Wakristo. Kwa kuona tu aibu, kuona hawana imani, ni vizuri wajiegeshe sehemu fulani, wanajiita Wakristo. Wanaweza simwamini Yesu au wasiamini maneno yake, lakini yanapotokea maneno yanayowafurahisha huwa wanayaamini. Ndio kanuni. Yaani wakisikia Mungu anasema usihukumu, hapo wanasema hapo ni pazuri tunapashika. Huu mstari naweza nikasema kwamba Wakristo hawajui unapatikana mlango wa ngapi. Ila wanaujua na hawawezi wakautamka kama ulivyo, lakini wanajua hiyo hoja kwamba ni kama silaha ya kumsaidia asije akaambiwa kosa lake. Na makosa ni kama ugonjwa. Ni kama ugonjwa, makosa dhambi tunazozitenda ni ugonjwa. Matokeo yake Biblia inasema dhambi ikichukua mimba inafanya nini? Tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, dhambi ikichukua mimba inazaa mauti. Dhambi inaua. Inaua. Kuna watu wamekufa kwa magonjwa kama ukimwi. Dhambi inaua. Kwa hiyo mtu anakuambia usihukumu, usiniambie habari za kuzini, habari za uasherati, habari zozote, usihukumu siseme. Lakini hatima yake ipi ni nzuri? Kuangukia katika huo ukimwi mtu akafa, ukamtesa? Au vizuri na tutaona hukumu Mungu anayesema ni hukumu ya namna gani na anayokataa. Kwa hiyo kuna hukumu ambayo Mungu haitaki, kuna hukumu ambayo Mungu anaitaka ndani ya mstari. Kwa hiyo tuende katika wakati tuko tuna so ngoja nitangulie kusema kitu kimoja cha msingi pia. Kuhubiri kitu ambacho watu walishajiwekea msimamo kwamba usihukumu huwa sio kazi rahisi, kwa sababu inabidi uichambue Biblia sana ili kama ni wasikivu waweze kusikia kwamba wanaelewa makosa. Kwa kitu ambacho tayari kishazoeleka watu walishajiaminisha, kukihubiri huwa sio kazi rahisi, kwa sababu lazima uweze kuwaonyesha wapi wamekosea, na kwa sababu ni kitu wamekishikilia wanakipenda, basi inakuwa sio rahisi sana mpaka utumie labda nguvu ya Mungu kiasi gani. Sio? Tusome katika hoja kwanza inasema katika habari za kuhukumu. Tutakuwa tunaangalia maana ya haya maneno. By the way, nishasema tangulia kusema hata kama mtu hatafuatilia hizo mpaka mwisho, lakini tutangulia kusema kwamba kuna hukumu Mungu anaitaka, kuna hukumu Mungu haitaki. Kuna hukumu nzuri Mungu anaitaka na anaidai. Na kuna hukumu mbaya ambayo Mungu haitaki. Kwa hiyo tuanze kuchambua haya maneno kwa kuangalia sehemu nyingine. Hoja ya kwanza nasema neno la Mungu ni hukumu. Neno la Mungu lenyewe ni hukumu. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia usihukumu, maana yake usiniambie neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni hukumu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 12 mstari wa 48 anasema hivi. Yohana 12, inabidi tusogee haraka kweli kweli, maneno ni mengi. Yohana 12 mstari wa 48 anasema hivi, yeye anikataaye mimi, anafafanua, asiye yakubali maneno yangu, anaye mhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Je, neno la Mungu halina kazi ya kuhukumu hapa? Je, neno la Mungu halitakiwi kusema masikioni mwa wanadamu? Masikioni mwangu mimi? Na masikioni mwako wewe na mwingine yote? Anasema hili neno hili lina jukumu la kuhukumu na litamhukumu mtu siku ya mwisho. Sasa Yesu alisema patana na mshtaki wako mapema. Ni mara mia tupatane na neno la Mungu kabla hatujafika siku ya mwisho ambapo litahukumu basi. Anasema kama uko njiani mnaelekea mahakamani na mtu yani tunaenda siku ya mwisho kwenye hukumu ya hili neno.
Anasema ni vizuri mhukumiane nalo huku mwanzo kabla hamjafika siku ya hukumu yenyewe, ndio anasema utatupa gerezani. Najua ni maneno ambayo sio marahisi sana, lakini ninayatoa kwenye Biblia. Ningekuwa labda nayasema kwa nafsi yangu ningekuwa nimekosea. Lakini nayasoma kwenye Biblia, nasema yeye anikatae mimi asiyekubali maneno yangu, anayemhukumu. Neno hilo nililonena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Nitangulia kusema kwamba watu wote wasiokubali neno la Mungu la Yesu Kristo wamehukumiwa tayari kulingana na neno la Mungu. Wamehukumiwa. Na anayetakiwa kusema neno la Mungu ni nani? Wahubiri. Kwa hiyo huwezi ukamwambia mhubiri asiseme kwa sababu ameambiwa ahubiri. Na akihubiri lile neno nasema ndilo linalohukumu. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna kahukumu kokote kale ambayo inafanyika au hukumu yote ile, kinachotakiwa kufanya kazi ni neno la Mungu, sio mnenaji mwenyewe. Nitangulie kulinganisha tu, wakati mwingine ni vizuri twende katika mifano. Leo hii kuna kitu kinaitwa masadaka makanisani. Mtu akitokea akawa hawalishi vizuri, hatoi zile sadaka kama wanavyohitaji, huwa anaishi katika aina fulani ya hukumu. Anaambiwa wewe subiri moto. Ni hasikia hiyo. Anaweza kaambiwa wewe hufanyi hiki, hutoi zaka. Lakini unamuuliza wewe hiyo zaka umeitoa? Hata kama imetolewa imefikia ni mkononi mwako, imefanya kazi ya Mungu au unamwibia Mungu? Hao wanaojiita wahubiri, wahukumuji, wanamwibia Mungu moja kwa moja. Wanamwibia mwanadamu mjinga, wanamwibia Mungu anayefahamu. Natoa mfano. Kwa hiyo watu wanahukumiwa katika hilo eneo. Mimi nilikuwa naenda katika makanisa haya. Nilikuwa naenda kwenye kanisa moja inaitwa TAG. Ilikuwa imejaa hukumu za namna hiyo za ajabu ajabu. Za kijinga kijinga kabisa. Na sidhani kama wameacha, nadhani kila muda unaopita wanaendelea. Hizo hukumu za namna hiyo. Niambie neno la Mungu. Nisomee Matayo mlango wa kwanza mpaka mlango wa 28 bila kurukaruka, uniambie Mungu anasema hivi hivi na hivi. Kama hutaki neno la Mungu na kuhukumu, nitasema kweli nani hukumu. Lakini kuenda ukanyofoa sehemu ya kukulisha, alafu kanihukumu kwa vitambi vyako, hiyo ni hukumu ya uongo. Hiyo ni kumtoa mtu kibanzi wakati una boriti machoni. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema Ufunuo mlango ule wa 19 mstari wa 13 anasema hivi. Ufunuo 19:13 anasema hivi. Ufunuo 19:13 anasema naye alikuwa anaongelea habari za Kristo atakapokuja kutawala sasa. Anasema ile miaka 1000. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Neno la Mungu lina, hebu angalia vitu viwili ambavyo vimeshikana kwenye huo mstari. Ni neno la Mungu alafu limechovya katika damu. Na ukisoma vizuri hii sio damu ya mwingine, ni damu ya watu waliomkataa Yesu Kristo. Waliokataa sheria za Mungu. Anasema atakanyaga shinikizo. Atakanyaga atoe damu na ni neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha turudi kwenye Matayo sehemu fulani. Matayo mlango ule wa 13, tutakuwa humo miezi kadhaa ijayo, lakini tutangulie kusema Matayo 13 anasema mstari ule wa mstari wa 13 mpaka wa 15. Twende Matayo 10 na tuseme 10 na Matayo 13 Tumesema Matayo ngapi? 13. Matayo 13 mtaangalia kama labda nimeweka vizuri. 13 mpaka 15 nasema hivi. Kwa sababu hii inasema nao kwa mifano. Mathayo 13:15, 13 kuanzia 13 mpaka 15. Kwa hiyo kuna 13 mbili. Mathayo 13 kuanzia mstari wa 13 anasema kwa sababu hii inasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Na neno la nabii Isaya litatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Ni huu mstari naoingiza hauna uhusiano na mambo kuhukumu. Ninachotaka kusema ni kwamba watu kulingana na neno la Mungu anasema kuna neno la Mungu linatolewa kwa lengo watu wasielewe kwa sababu hawakuwa tayari. Na hii imeungana na mstari wa 6 wa leo inayosema msiwape mbwa lulu zenu. Kwamba kile kitu kizuri neno la Mungu ni zuri na lina hukumu, usiwape, ngoja niongeze sauti kidogo. Usiwape watu ambao hawalihitaji. Mlango wa 7 watu wanataka kusikia usihukumu. Inaendana na mlango wa 13 wa Mathayo anaposema kusikia watasikia lakini hawataelewa ili kusudi wahukumiwe. Anaendelea mstari wa 15 anasema kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito na kwa masikio yao hawasikii vema. Watu hawataki kusikia vema neno la Mungu, hawataki kusikia ukamilifu wa neno la Mungu, anataka asikie usihukumu tu peke yake. Unaona kwamba neno la Mungu katika maeneo haya katika mlango wa 13 linakuwa ni kama chanzo cha watu kupotea badala ya kufa ya kupona. Naweza nikasema mlango wa 7 wa usihukumu ni neno la Mungu lakini ndilo linalo wasaidia watu kupotea zaidi. Ndicho alichosema Yesu kwenye mlango wa 13 wa Mathayo. Ni sehemu ambayo sio rahisi sana kuelewa lakini ukifungua macho yako na moyo wako wa ufahamu utaelewa. Anasema watu wanasikia vibaya, maana hawataki kusikia kikamilifu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo watapotea. Anasema anamalizia anasema maana mioyo yao watu hao imekuwa mizito na masikio yao hawasikii vema. Yaani hao watu hawasikii ilivyo sawa sawa. Wanataka kusikia kitu kimoja tu. Anasema na macho yao wameyafumba wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Huu mstari niliofungia huu ni makusudi ya Mungu kwamba hawa watu wapone au ni makusudi watu wapotee hao? Wapotee. Sasa mtu anaweza kusema hii mistari haivutii. Sawa, haivutii na mimi nalielewa. Kwa kweli haivutii. Lakini ndio imeandikwa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia mtu anayekwambia hataki aambiwe kosa lolote lile. Hataki kuambiwa dhambi yote ile. Hataki kuhukumiwa kwa lolote lile. Kwa vile amesoma mlango wa 7 wa Mathayo, hajasoma Biblia sehemu nyingine au alisikia inasemwa lakini hajui ilipo. Alafu uniambie kwamba huu maana ya huu mstari kwamba ndio unamuongoza kwenye kupotea. Ndio unamuongoza kwenye kupotea. Sehemu nyingine Yesu anasema angalieni jinsi msikiavyo. Msisikie vibaya vibaya. Usikiliza kikamilifu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya watu waharibikiwe ni kuto kusikiliza vizuri, kuto kusikia vizuri. Kwa mfano ukiwa na mtoto ambaye sio msikivu, hasikii, ataharibika kwa sababu sehemu kubwa ya vitu vya msingi vya makini katika maisha ya wanadamu vinaingia katika kusikia kuliko hata katika kuona. Kuona ni zaidi sana katika kujikinga na hatari za vitu mbalimbali. Lakini vitu vya hekima na ufahamu vinaingia kwenye masikio. Kwa hiyo ni nini utangulizi kwamba neno la Mungu ni hukumu. Lakini neno la Mungu vile vile. By the way, wewe niseme. Hukumu ina pande mbili. Yule ambaye hukumu inafanyika na kumpa haki, hukumu na haki vimeshikana. Kwa mfano ukiwa na nchi ambayo haina hukumu, ile nchi itakuwa imejaa majambazi na wauaji. Na watu hawataishi salama. Nchi yoyote ile ili kusudi iwe salama lazima iwe na sheria na hukumu, ndipo watu watakuwa salama. Vile vile kwa Mungu na kanisani na hekima na ufalme wa Mungu hapa duniani lazima ujae hukumu. Usipokuwa na hukumu, wenye haki watateswa na wasio haki watafurahi. Sasa Mungu sio dhalimu. Kwa hiyo naweza nikatangulia nikasema kwamba kwa mistari tu kusema Mungu anataka tuhukumu, lakini tuhukumu sheria ya haki. Tuhukumu hukumu iliyo ya haki. Bila kuhukumu ni dhambi, ni kosa. Twende katika kipengele kinachofuata. Kipengele kinachosema Mungu hupenda haki na hukumu. Kipengele kinasema kimsingi Mungu anapenda haki na hukumu. Kwa hiyo anataka hivi vitu viende pamoja. Kwa hiyo ndani ya neno hukumu kumezaliwa neno jingine haki. Kwa sababu haki na hukumu vinaenda pamoja. Mungu anataka yani huwezi kusema kwamba Mungu hataki hukumu. Anataka hukumu lakini yenye haki. Mungu hupenda haki na hukumu. Tutasoma maeneo mengi kweli kweli. Kwa hiyo twende haraka. Twende katika kitabu cha Mithali, Mithali mlango ule wa 21, Biblia inasema Mithali 21, Biblia inasema mstari ule wa Mithali 21:3 anasema hivi: kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Je, leo hii makanisa yanataka watu watoe sadaka, hayataki watoe sadaka?
Taka pesa.
Je, leo hii yanataka watoe sadaka, si ndio? Leo hii makanisa yanataka watu wahukumu au yanasema wasihukumu? Wasihukumu, lakini wamepingana na Mungu. Neno la Mungu linasema Mungu hupenda haki na hukumu kuliko sadaka. Kwa hiyo mstari huu umetosha kabisa kumjibu mtu yote ambaye anakuambia kwamba usihukumu, usihukumu. Tutakuja kuona kwamba ile mistari yetu anasema kwenye Matayo 7 ambayo tunasoma leo inaonyesha utaratibu ulio sahihi wa hukumu ya haki anayosema. Hauzuii kuhukumu, unazuia kutoa hukumu ya haki. Isiyo ya haki. Maana yake unataka mtu atoe hukumu iliyo ya haki. Tuende sehemu nyingine tunazothibitisha sehemu nyingi nyingi tuangalie je, Mungu anapenda hukumu au hataki hukumu. Na ngoja nitangulia kusema pia kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu inasema hivi, ya neno la Mungu. Unaweza watu wengi wakisoma Biblia ni hoja kidogo ngumu lakini nitaifafanua ieleweke. Watu wengi wakisoma Biblia anaweza akasoma upande mmoja akasema kitu, akasoma kitu kinamzuia asifanye kitu fulani. Sehemu nyingine akaambiwa akifanye. Anatoka pale anakuambia Biblia imepingana. Hapa anasema nifanye, hapa anasema nisifanye. Ukiona hivyo ujue hujaelewa Biblia. Mungu hawezi akajipinga mwenyewe. Mungu anafahamu kuliko wanadamu. Na mtu anayesema hivyo maana yake yuko anamhukumu Mungu. Biblia inasema analihukumu neno la Mungu kwa sababu anasema neno la Mungu limepungua. Aliyepungua ni mwanadamu. Mwanadamu lazima apungue. Huwezi ukasema kwamba ukisoma Biblia ukaona hiki hapa, ukasoma na sehemu nyingine ukasoma hiki hapa, ukaona havifanani, ukasema ukawahi kusema kwamba neno la Mungu ndo limekosea. Utakuwa umemhukumu Mungu. Ujue wewe hujaelewa. Na mimi ndivyo ninavyochukulia Biblia. Nani amenielewa? Na kanuni yake ya msingi ni kwamba ukisoma vizuri sasa Biblia utakuta katika vile vitu vile ulivyosoma kimoja kinapinga kingine. Utakuta kuna mistari mingine labda 20 inayoungana na hiki kimoja, labda na hiki kingine kuna mstari mmoja tu huo. Unakuta kitu kilicho kiko sehemu moja lakini hiki kinachokipinga kiko sehemu nyingine. Huku ambapo kuna mistari mingi mingine ambayo inaungana ndiko ambako kweli yote inakuwa iko upande huo. Kwa hiyo kwa mfano leo tutaona mstari mmoja tu unasema usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini tutaona mistari mingine isiyopungua 30. Tutaisoma yote. Yote inasema hukumu, hukumu na akitaka ufanye hukumu yote, manake ujue ule mmoja ndio hatukuuelewa vizuri. Kwa sababu uko peke yake. Hii mingine yote anapokuambia kutenda haki na hukumu humpendeza Mungu, manake huo unaongeza uzito kwenye Mungu anataka tufanye hukumu, lakini yenye haki anaongeza hilo neno ambalo hakuliweka kwenye Matayo 7. Kwa hiyo twende katika kitabu cha Mwanzo. Sasa hapa nitaenda haraka haraka sana. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 19 anasema hivi. Mwanzo 18:19 anasema hivi. Mwanzo 18:19 Biblia inasema anasema kwa maana nimemjua ya kwamba, alikuwa anaongea habari za Ibrahimu. Alikuwa ameanza kusema je, nitamfichaje Ibrahimu? Anamfafanua Ibrahimu. Alikuwa anaenda kuipiga Sodoma, akasema sasa sitaenda bila kumwambia Ibrahimu. Sasa yuko anatoa ushuhuda kuhusu Ibrahimu na kuonyesha anavyopendezwa na Ibrahimu. Anasema hivi, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. Baba mzuri anaamuru wanawe. Sitaki hiki. Baba mzuri anatoa amri. Atawaamuru wanae na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Kwenye huu mstari Mungu anafurahishwa na Ibrahimu anayefanya haki na hukumu au hafurahishwi? Na anafurahishwa. Mungu anataka Ibrahimu afanye haki na hukumu. Au kwa lugha nyingine afanye haki ya hukumu au hukumu ya haki. Hiyo ilikuwa ni katika Mwanzo. Nitaruka vitabu vingi kwa sababu ni sehemu nyingi. Twende kwenye Zaburi sehemu kadhaa. Zaburi mlango ule wa 25:9 anasema hivi. Zaburi 25. Tunaona kwamba Mungu anataka mtu mwema, baba mwema anayefanya haki na hukumu. Biblia inasema katika Zaburi ya 25 mstari wa 9 anasema hivi. Zaburi ya 25:9 anasema, Zaburi ya 25:9 anasema hivi. Wewe anasema wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Kwa hiyo hawa watu Mungu anawapeleka katika hukumu, hawapeleki katika hukumu. Kama alikuwa hataki hukumu angewaongoza wenye upole kwenye sehemu kama hiyo. Ni kitu Mungu anakitaka hicho. Tunasoma Zaburi ya 20 na tulikuwa kwenye 25. Twende Zaburi ya 37 30. Huu mstari naomba kiwezekana tuukariri. Ni mstari mzito sana. 37 mstari wa 30 anasema, Zaburi ya 37:30 anasema hivi: kinywa chake mwenye haki hunena hekima na ulimi wake husema hukumu. Huyu mtu Mungu anamsifu. Anasema kama mtu ni mwenye haki, kinywa chake kinanena maneno haya. Kinanena hekima na ulimi wake unanena hukumu. Sasa haiwezekani Yesu aseme usihukumu wakati Mungu ana Biblia nzima inasema nataka mfanye hukumu. Mwenye haki anafanya hukumu, mwenye hekima anafanya hukumu. Kwa hiyo liko wazi. Ni usome ule mstari tena. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima na ulimi wake hunena hukumu. Ukitaka kuitwa mwenye haki mbele za Mungu au mwenye hekima mbele za Mungu, nena hukumu. Ndio Biblia inasema. Twende katika Zaburi ya 106. Mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi. Zaburi ya 106 mstari ule wa 3 anasema hivi. Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Mungu anasema heri wanaoshika hukumu. Hawa wanaotunza hukumu. Hawa ni wenye kuhukumu hawa. Anaendelea Zaburi ya 106 hiyo hiyo. Tusome mstari wa 30 anasema hivi. Mstari wa 30 anasema ndipo Phineas akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa. Yaani alipotokea mcha Mungu mmoja akafanya hukumu, tauni ni ugonjwa, ule ugonjwa ulikuwa wapate ukaondoka. Yaani baada ya kufanya hukumu Mungu akatulia, akaacha kutoa adhabu yake ya tauni, ya ugonjwa. Na kwa mtu anayesoma Biblia anajua kilichotokea pale. Zaburi ya 119 mstari wa 121. Zaburi ya 119 mstari wa 121 anasema nimefanya hukumu na haki, usiniache mikononi mwao wanaonionea. Ili kusudi tusiangukie kwenye kuonewa na watu wengine, tuna jukumu la kufanya hukumu ya haki na kuhukumu. Hiyo ni Zaburi ya 119. Zaburi ya 149 nitakuwa nimemalizana na Zaburi. Zaburi ya pili kutoka mwisho ni Zaburi ya 149 mstari ule wa 9 anasema hivi. Zaburi ya 149 anasema kuwafanyia hukumu iliyoandikwa, hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Mungu anasema na kilichoandikwa ni nini? Ni Biblia kimsingi. Anasema kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Yaani tunapofanya hukumu kama ilivyoandikwa. Kama neno la Mungu lilivyoandikwa, anasema ndiyo nini? Ndiyo heshima kwa watauwa wake. Mtauwa mcha Mungu wa Mungu asiyefanya hukumu iliyoandikwa hana heshima mbele za Mungu. Unaweza kujiuliza kwa nini watu hawana heshima mbele za Mungu? Maisha yao yamepigwa, maisha yana shida. Ni kwa sababu hawafanyi hukumu na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu anataka watu wa hukumu. Twende katika kitabu cha Mithali. Mithali 1:2 na 3 anasema hivi. Mithali 1:2 na 3 anasema hivi. Mithali mlango wa kwanza mstari wa pili na wa 3 anasema hivi. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili.
Makusudi ya neno la Mungu, makusudi ya kitabu cha Mithali ni kumfanya, miongoni mwa vitu ambavyo mtu anavipata ni pamoja na kujua hukumu, kufanya hukumu iliyo ya haki. Unaona ni kitabu cha Mithali mlango wa kwanza. Mlango wa pili mstari wa 9 anasema hivi. Mithali 2:9 anasema hivi: ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Kulingana na neno la Mungu, vitu ambavyo vinaenda pamoja ni njia njema, ni haki na hukumu. Wale watu wanaokuambia usihukumu, ujue wamepingana na haki na hekima na wema wa Mungu. Kimsingi wanapenda kubaki katika dhambi zao ili kusudi wasibugudhiwe. Kwa ufupi asiguswe. Na ndicho wanachowafanyia kwenye makanisa yao. Hawezi akasomea maneno yote magumu yanayopingana na hawezi kumwambia kuvaa suruali ni dhambi. Leo kuna mtu mmoja jana, wewe niambie ni ajabu. Kuna mtu mmoja kwenye group moja wapo, nafikiri ni group la mtaani, niseme. Alirusha video, kipande cha video kinachoonyesha mchungaji kakasirika, anawalaumu watu. Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii nywele, hafanyi nini. Akawa anaionyesha kuonyesha kwamba watu hawajui hilo jambo, lakini mchungaji kafafanua. Nikaandika pale nikasema tulishakubaliana kwenye kundi hili kwamba watu wasilete mahubiri yao. Mtu kama alikuwa msikitini ayaache huko msikitini, kama alikuwa kanisani ayaache kanisani kwake. Lakini kwa sababu mhubiri wako amedanganya, nikamchukulia mistari kama mstari mmoja mmoja kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 11, nikasema kwa sababu mhubiri wako hajui Biblia, ananena moyo wake, ngoja nikuelimishe. Nikasema basi baada ya hapo ninaomba tusiwe tena tunarusha mahubiri ya uongo kama hili la kwako. Kila watu wana haki yao. Mungu haangalii. Mungu mlango wa 11 kitabu cha Wakorintho wa kwanza wote anaongelea. Anasema na wanawake wavae mavazi ya kujisetiri kwenye mlango wa pili wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wavae kujisetiri. Alafu mtu anatoka pale anakuambia yuko anahubiri, anamhubiri Mungu, anaongea na ruka na jasho namtoka, anasema kwamba Mungu hajasema hivyo vitu. Maana Mungu yupi sasa? Labda kama ni Mungu wako. Lakini Mungu wa Biblia kasema sana hizo habari kuliko hata hizo sadaka zao. Lakini hawezi akasema. Mithali mlango wa 8 mstari wa 20 anasema. Mithali mlango wa 8 mstari wa 20 anasema natembea katika njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu. Huyu ni mtu ambaye anajisifu. Kimsingi hili neno lilikuwa linaongelea habari za Yesu Kristo, hekima ya Kristo. Anasema inatembea katika hukumu. Mpaka sasa tumeshaona Mungu anasema hataki hukumu. Mara ngapi? Mara nyingi sana. Mithali mlango wa 21 mstari wa 7, twende pale. Na mlango wa 21 mstari wa 3 tuliusoma, kwa hiyo hatutausoma tena. Twende 21:7. Biblia inasema 21:7 anasema jeuri ya wabaya itawaondolea mbali kwa sababu wamekataa kutenda hukumu. Hawa watu Mungu anawasifu. Anasema ni wabaya na wataondolewa, wataenda mbali, manake watatengwa na Mungu, manake watapata matatizo kwa sababu wamekataa hukumu. Hawataki kutembea katika hukumu. Hao ndio wale watu wa usihukumu. Usihukumu. Mungu hawezi, Mungu sio dhalimu, hawezi akafundisha watu kukaa katika uovu bila kuhukumiwa. Mungu, by the way, neno la Mungu ni hukumu, tulishasema. Biblia inasema katika Mithali, tulikuwa kwenye 21. Tuendelee hapo 21 mstari wa 15 anasema hivi. 21:15 anasema ni furaha yao wenye haki kutenda hukumu, lakini ni uharibifu kwao watendao maovu. Huu mstari unaongea vizuri na wale wanaokuambia usihukumu. Anasema inawapendeza watendao maovu kukataa hukumu, lakini ni furaha yao wacha Mungu wa Mungu kutenda hukumu. Mpaka sasa tumeshasoma mistari haipungui 30 nadhani au 20 labda. Twende kwenye Mithali 28:5. Tutakuwa tumeweza kitabu cha Mithali kwenye eneo. Na nimechagua michache tu. Ningesema mithali yote ambayo Mungu anasema nataka mtende hukumu, nataka mtende hukumu, mtende hukumu ya haki. Ingekuwa labda ni wiki mbili au tatu, 4, 5 mfululizo. Mithali 28 mstari ule wa 5 Biblia inasema Mithali 28:5.
Watu wabaya hawaelewi hukumu, bali wamtafutao Bwana huelewa nayo. Unaona, ni kwamba wale wasio wanaokuambia hataki usihukumu usihukumu, na kuomba ndugu yangu usije hata siku moja kutumia mstari vibaya kiasi hicho. Utakuwa umejiungamanisha na watu wabaya ambao Mungu amechukizwa nao. Mungu hajapendezwa na hao watu. Kwani Mungu anaunga mkono watu wanaokuambia hawataki hukumu? Hapana. Mungu anasema nataka watende hukumu, akina Ibrahimu watende hukumu, akina Daudi watende hukumu, Wakristo watende hukumu, hukumu ya haki. Anasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 8 mstari ule wa 11 anasema Mhubiri 8:11 anasema hivi: kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Unaona kwamba mstari unawasema wale wanaokuambia hatutaki usihukumu. Ukikaa kidogo usihukumu. Nilishasikia wengi sana jamani. Mungu anasema kwa sababu hukumu haifanyiki tena upesi. Mungu anasema lazima ifanyike upesi, usicheleweshe. Anasema inawathibitisha watu waendelee kukaa katika uovu wao, na Mungu hapendi uovu. Biblia inasema tena katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza tu, Isaya 1 mstari wa 17 Biblia inasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. By the way, unapoanza kumtetea mwingine, ukasema hawa ni wala rushwa, hawa wameonea wengine, huyu kamuingilia mwingine kwenye shamba lake, kaingia kwenye ardhi ya sio kwake, anakuambia usihukumu. Mungu anasema nataka mtende hukumu. Ni usome ule mstari tena. Jifunzeni kutenda mema. Anahisi kwamba hiki kitu watu hawakijui mpaka wajifunze. Mtu anakuambia jifunze maana yake anahisi hujui kabisa, hujawahi kufanya. Lakini Mungu anawataka Wakristo wake jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Takeni hukumu na haki. Kwenye haya makanisa ambayo wanaenda wanarusha vitambaa, wanarukaruka, matendo kama hukumu na haki hayapo kabisa. Kuna kupaka mafuta watu juu ya uchafu wao. Wanawapaka na kuwajaza manukato. Lakini uchafu uko pale pale. Mungu anasema kabla ya kuwapa manukato, kuwapa sifa, kuwapa uchamungu na utauwa wa Mungu, kwanza tenda haki na hukumu, wasafishe, watakase kwa neno la Mungu na wewe mwenyewe jitakase. Anasema Isaya 1:21. Tulikuwa Isaya 1:17 21. Anasema mji huu, Isaya 1:21. Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba sasa? Anashangaa. Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wamekuwa wauaji. Anasema zamani hao watu nilikuwa nawaona ni wazuri. Walikuwa wamejaa hukumu, wamejaa na haki. Lakini sasa hivi wamejaa ukahaba. Manake hawataki waambiwe kosa lao. Ndio yule anayekuambia kwamba usiniambie kwamba mimi nafanya ukahaba. Kuna mtu mmoja anamjua. Alikuwa anaishi katika uzinifu. Ukimwambia kwamba hiyo kosa unalofanya ni uzinifu, anasema Biblia inasema usihukumu. Nadhani na mstari wa 7 alijitahidi akajua hata inapatikana wapi. Usihukumu. Kweli kabisa. Mungu huyu wa Biblia na anasema hivyo. Hapana, watu wasimsingizie Mungu, sio huyo ni Mungu mwingine, lakini Mungu wa Biblia anataka hukumu na haki. Mpaka sasa tumesoma mstari si pungufu ya 30, nayo ni ya kuchagua, ni mingi zaidi. Twende katika Isaya 56:1. Isaya 56:1. Tukitoka pale tutakuwa tunakaribia kumaliza, bado kidogo tutaendelea. Isaya 56:1 tutakuwa tumemaliza Isaya. Isaya mlango ule wa 56 mstari wa kwanza anasema hivi. Ngoja niwaulizeni. Hivi watu wanakuambia usihukumu. Mtu akienda akakuibia mtoto wako, akapotea kabisa. Na kukawa kuna fununu taarifa kwamba ameondoka naye. Mtu ataendelea kusema usihukumu, atafurahishwa. Atagundua kwamba Mungu anataka hukumu. Haya, mtu aje ulikuwa na ardhi akate kipande ahamishe wake mipaka nyumbani kwenye mipaka yako meta moja tu peke yake. Utaendelea kusema Biblia inasema usihukumu? Hapana, utajua Mungu anataka hukumu. Wanaosema vile ni wale wanaopenda kuonea, wanaopenda kukaa kwenye dhambi zao. Lakini Mungu hayuko huko. Kwa hiyo liko wazi. Wala ili halikuhitaji mistari mingi ya kuli. Lakini imebidi nitumie mistari yote hii ili kusudi nilibomoe milele lisisimame kabisa kwa mtu yote atakayesikia hili neno.
Halitaka lisimame. Kwa sababu hii mistari inatosha kabisa kulipasua. Mlango wa 56 mstari wa kwanza Biblia inasema au labda wewe ni mke ukagundua kwamba kuna mwanamke mwingine amechukua mume wako. Utasema usimhukumu. Usihukumu kabisa. Siku akifanywa hivyo yule anakuambia usihukumu. Atakwambia nataka hukumu na haki itendeke. Kwa sababu yuko upande wa Mungu wakati huo, yuko kwenye unyenyekevu. Kwa hiyo wanaosema hivyo ni wale ambao wamezoea uovu na hawataki kuambiwa uovu wao. Mtu ametoka usiku, amekunywa pombe yake, ameenda amempiga mke wake, amemvunja shingo. Huyo mwanamke atasema usihukumu ulevi. Usiseme kwamba walevi ni wabaya. Atamwambia hapana, kemeeni ulevi, hukumuni ulevi. Kwa sababu amepata madhara ya ulevi. Asilimia zaidi ya 70 ya mapigano yanayotokea ndani ya nyumba, hata kama chanzo ya familia mume na mke, hata kama chanzo labda itakuwa ni uchafu mwingine, labda uzinifu na nini, lakini lazima pombe itaingia kuongeza kuchochea pale. Kwa hiyo siku utakapoambia kwamba ulevi ni dhambi, ni ukosa, ni Mungu hapendi, yule aliyepigwa atakwambia kweli kabisa. Mchungaji kazi hapo hapo, ila akikamatwa siku yuko sasa ndo amemchepuka mwenzake atakwambia usihukumu. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu hajifichi, hangati na kupuliza. Kauli ya Mungu imenyooka upande mmoja. Biblia inasema mlango wa 56 mstari wa kwanza Isaya 56:1 anasema Bwana asema hivi, shikeni hukumu. Mungu anasema. Sasa Mungu yupi ambaye amesema wasifanye hukumu? Huku nyuma nitakuja kufafanua baadaye. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Mungu alikuwa anasema usihukumu. Nitangulie kusema watu watachoka. Usihukumu kama na wewe. Wewe usihukumu walevi kama na wewe ni mlevi. Leo hii mapadri wanakunywa pombe nyingi sana, hawawezi wakahukumu, wanalijua hili. Hawawezi akasema ulevi. Sasa sana wataungana na watu wanaohukumu, wasiotaka kuhukumu ulevi. Atakwambia mimi nakunywa tu ili mradi. Kama unakunywa ili mradi si unywe soda. Soda hata kunywa lita 5 utajaza tumbo. Pombe kinywa utalewa. Na kitu pekee kinachotakiwa ndani ya pombe sio kitu kingine kile kile. Sio kitu kingine. Biblia inasema Mungu anasema, Bwana anasema hivi, shikeni hukumu. Mlango wa 56 Isaya 1. Isaya mstari wa kwanza, Isaya 56:1. Yeremia 5:4 Biblia inasema hivi. Yeremia mlango wa 5 mstari wa 4 anasema hivi. Yeremia 5 mstari wa 4 anasema, ndipo nikasema hakika hawa ni maskini, ni wajinga hawa, maana hawaijui njia ya Bwana wala hukumu ya Mungu wao. Au Mungu anawasifu kwamba hawajui hukumu ya Mungu? Hawasifu, anawakataa. Yeremia 22:15 Biblia inasema, Yeremia mlango wa 22 mstari ule wa 15 anasema, je, utatawala kwa sababu unashindana na watu kwa mierezi? Baba yako je, hakula na kunywa na kufanya hukumu ya haki? Hapo ndipo alipofanikiwa. Mungu anasema, alikuwa anataka kuongea kizazi kilichobadilika. Anasema kizazi cha baba yao kilifanikiwa kwa sababu kilikuwa kinatenda hukumu na haki. Au hukumu za haki. Lakini kizazi cha sasa mtoto anaenda anavyotaka, akitaka kuingia nyumbani saa 3 ataingia, mke akiingia saa 8 akilala huko atalala huko kwa sababu ni haki, zinaitwa ni haki za binadamu. Mungu anasema hicho kizazi cha nyuma kilifanikiwa. Na kweli, kwani linganisha vizazi vya nyuma walikuwa na nafuu ya maisha kuliko hata hiki cha sasa. Hebu angalia mauaji yanayotokea ndani ya familia siku hizi. Makubwa mno. Mungu anasema walifanikiwa hivi. Biblia inasema katika Hosea 12:6 Biblia inasema nadhani nimemruka Daniel, sikuwa na muda wa kwenda kwenye kila na hata Ezekiel, ningeenda kwenye vitabu vyote nimechagua tu sehemu chache. Na hii mistari bado ni mingi lakini nimefanya kuchagua michache. Hosea 12:6 Biblia inasema hivi. Hosea mlango wa 12 mstari ule wa 6 anasema, basi mrudieni Mungu, shika fadhili na hukumu ukamngojee Mungu wako daima. Mungu anasema acha hukumu. Anasema shika hukumu. Wakati unamngojea Mungu. Mungu wanaomngojea Mungu ni watu wanaoshika hukumu. Usihukumu usije ukahukumiwa. Hata ajui mstari uko wapi.
Ni mtamea mama, maana huyo mtu anamtukana Mungu. Anamhukumu Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mika mlango wa 3 mstari wa kwanza. 3 Mika 3:1 anasema hivi: Nikasema tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli, je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Mungu alikuwa anawasifu kwamba waache hukumu. Mungu anataka watu wahukumu. Anasema mstari wa 5 sura hiyo hiyo. Anasema hivi: Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Hao watu wanalia amani amani, hao manabii. Mungu anawasifu hao watu. Anawakataa. Anasema wao wanalia amani, wanalia amani, amani inaenda kutawala, naona amani. Ndicho manabii wale wanachohubiri. Lakini tuangalie anachosema mstari wa 8 sasa. Nabii wa kweli Mika. Hao walikuwa ni manabii Mungu anawalaumu. Kwa neno la Mika. Mlango wa mstari wa 8 anasema hivi, Mika 3:8 anasema, bali kinyume cha wale manabii wale ambao Mungu anawakataa, ambao wamekataa hukumu. Wamekataa kuhukumu watu, wasema kuambia hili ni kosa, hii ni dhambi, utoaji mimba ni dhambi, vitu kama hivyo. Badala yake wanalia amani. Kama wanachohubiri leo makanisani. Biblia inasema mstari wa 8, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo. Mcha Mungu, mhubiri wa Mungu amejaa hukumu na uwezo. Manabii wa uongo wamejaa amani mdomoni. Haya mambo yapo leo hayapo? Je, tuungane na upande gani? Ule upande wa wale manabii? Hapana, tuko tumejidanganya. Huwezi kujidanganya wakati unajua kweli jamani. Haiwezekani. Biblia inasema katika mstari wa 10 anasema, wa 9 anasema hivi: sikieni haya tafadhali enyi vichwa vya nyumba ya Yakobo. Tuko kwenye Mika 3:9. Mnao itawala nyumba ya Israeli, mnaochukia hukumu na kupotosha adili. Hao watu wanachukia. Mtu anapokuambia usihukumu anaipenda hukumu huyo mtu. Anaichukia. Lakini Mungu anawakataa hao watu wanaochukia hukumu. Tuende katika kitabu cha Habakuki. Ni vile vitabu ambavyo Wakristo hawajui hata kama vipo kwenye Biblia. Wanahisi vipo au wanahisi labda havipo. Habakuki 1:4 Biblia inasema, kwa sababu hiyo sheria imelegea. Leo hii kwanza watu hawataki sheria. Mungu haungi mkono hicho kitu. Wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Mungu anasema hukumu haipo. Na analaumu, anachukizwa na kukosa hukumu miongoni mwa hawa watu. Biblia inasema katika Zefania, baada ya Habakuki kuna Zefania mlango wa 2 mstari wa 3 anasema hivi. Anasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Mungu anasema wanyenyekevu wa Mungu wanatenda hukumu zake. Hawaachi hukumu, wanafanya hukumu kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba mistari ni mingi sana na tumechagua michache. Hem, turudi katika Matayo pale tusije tukaishia huku. Ni Matayo mlango ule wa 7. Tuanzie mstari wa 3 pale. Mlango wa 7 Matayo 3 anasema hivi: basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani yako, ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Hapa niulize, Mungu Yesu anasema kwamba ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi. Amesema kibanzi kibaki au kitolewe? Anasema kitolewe, hiyo ndio hukumu. Lakini anasema nisichotaka ni pale ambapo na wewe una kitu kwenye jicho alafu ukamwambia mwingine. Huwezi kumwambia mtu kwamba kwa hiyo Mungu anataka hukumu iliyo ya haki mara nyingi. Iliyo haki inayo leo hii wewe niambie. Watu wengi wakisimama kwenye madhabahu kama hapa akaanza kuhubiri, anakuwa anafanya kama wale anaowahubiria ndio inawahusu yeye hayumo.
Mungu anasema unapowaambia kitu wale uwe unajiambia na wewe. Ukiwaambia kwamba kuna kibanzi, hakikisha kwamba huna boriti kwenye jicho lako. Lakini waambie watoe kibanzi. Ni nani na kibanzi? Ni kama kipande kama chao, kama unga unga wa mbao. Au kama mchanga. Ni nani anapenda jichoni mwake kubaki mchanga? Kuna washa. Yaani unaweza ukakosa raha. Au hata ukichelewa baadaye likachubua pale likatolewa baadaye bado utaendelea kusikia maumivu mpaka ulale uamke. Kwa hiyo Mungu hataki watu wabaki na vibanzi, anataka vitolewe lakini visitolewe na watu wenye maboriti au wenye vibanzi. Kwa hiyo Mungu anataka watolewe, hajasema mwacheni bwana, mwache abaki na kibanzi chake kwani kinakuhusu nini? Sicho alichosema. Hapana, anasema kwanza toa boriti lako, kishamaliza msaidie huyo naye. Ndicho Mungu anachosema. Mungu anataka tutoe hukumu katika misingi hiyo. Ukisoma katika anaisema katika Rumi 2:1. Mungu anaisema tuangalie huu mstari ni muhimu kidogo. Warumi mlango wa pili mstari wa kwanza anasema hivi. Warumi 2:1 ni muhimu kidogo mstari tuangalie. Anasema kwa hiyo wewe mtu uwaye yote umhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe umhukumuye unafanya yale yale. Mungu anasema usihukumu kama unafanya yale. Usiwaambie watu kwamba wasome Biblia kama usome Biblia. Na usiwaambie watu watoe sadaka kama unaziiba kwa mfano. Au unazitumia kwa makusudi unamwibia Mungu. Wewe anakuambia mnamwibia Mungu. Alafu huyu ndiye anamwibia Mungu kabisa. Kuna makanisa mengine unakuta kazi yao ni kujenga majengo makubwa na yote yanaingia kwenye vitambi vya wale waliovaa mashuka yanaitwa yale manguo makanzu. Wako wengi. Lakini ni wakali kabisa katika kwa kondoo wao. Ni wakali kweli kweli. Ni wakali. Tunaona kutoka katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 7 mstari wa 24. Yesu mwenyewe katika kuhubiri na kufafanua zaidi anaeleza Yohana 7:24 anasema hivi. Yohana mlango wa 7 mstari ule wa 24. Anafafanua anasema Yohana 7:20, basi msihukumu hukumu ya macho tu bali ifanyeni hukumu iliyo haki. Yesu anasema wasifanye hukumu. Anasema hapana, mimi nataka mfanye hukumu lakini iwe ni hukumu ya haki. Fanyeni hukumu iliyo ya haki. Biblia inasema Yohana 3:18. Biblia inasema Yohana 3:18 tulikuwa kwenye Yohana. Yesu anasema tufanye hukumu ya haki. Yohana 3:18 anasema hivi: amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Huwezi kuacha kusema maneno kwamba mtu yote asema amini Yesu Kristo ameshahukumiwa. Usinihukumu. Mungu ndiye atakayehukumu. Anasema umeshahukumiwa. Kazi yako ni kukusaidia tu. Ukitoka huko kama amini unatoka katika hukumu. Lakini anasema usihukumu. Wakati neno linasema mtu tayari kahukumiwa, utakataje kuhukumiwa wakati neno linamhukumu? Neno liko wazi. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:8 Mungu anachukizwa na watu na kanisa ambalo halina hukumu by the way. Mungu anachukizwa na hilo kanisa lisilokuwa na hukumu. Na hiyo ndicho kinachoendelea kwenye makanisa. Mungu anachukizwa. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa kwanza anasema yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa na zinaa ya namna isiyo kwako katika mataifa. Anasema kuna zinaa mbaya hata watu wa mataifa hawafanyi namna hiyo. Kwamba mtu awe na mke wa baba yake. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwepo kwa mwili lakini nikiwapo kwa roho mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu. Mungu Paulo amefanya dhambi kwa kumhukumu? Pana, Mungu anasema ameshahukumu. Biblia inasema Mungu amekwisha hukumu. Neno la Mungu linasema amekwisha hukumu. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza 6:2 anasema hivi. 6:2. Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu. Biblia inasema Tufanye kazi ambayo tutakuja kuifanya, ni tufanye mazoezi. Watakatifu watahukumu ulimwengu. Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa tutawahukumu malaika, basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema anasema au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu, na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Mungu anasema nawataka mfanye hukumu. Alikuwa haungani, hapendezwi na hili kanisa la Korinto lilikuwa linaenda hivi hivi, linatangaza amani amani bila kufanya hukumu, na watu wanafanya makosa na dhambi na kuoneana bila kufanya hukumu. Anasema je, kwanza hamjui kwamba kazi yenu ni kuhukumu? Anasema katika kitabu cha Matayo mlango wa 19 mstari wa 28, Yesu alimwambia Petro katika thawabu atakazowapa, sitaenda huko, anasema mtakaa katika viti 12 mkahukumu makabila ya Israeli. Mungu anasema kazi ya kuhukumu ni kazi ya watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba ni jambo ambalo hatuwezi kusema kwamba ni jambo halipo au ni geni. Lakini Mungu pia anatutaka, anawataka Wakristo na anawataka wacha Mungu wake, kama wakifanya hukumu wafanye hukumu ndani ya mamlaka yao. Huwezi ukatoka huku, kuna watu hasa wale wa Mbeya. Hebu sikilize. Mtu anatoka hapa unakuta ni nitoe mfano. Unakuta mtu yuko hapa anaanza kusema mtu mwingine jinsi labda asivyo mheshimu mume wake. Au asivyo mpenda mkewe. Yeye mwenyewe nyumbani kwake amemshinda. Kuna maeneo ya kuhukumu. Yaani Mungu anataka tufanye hukumu katika maeneo yetu wenyewe yanayotuhusu. Baba afanye hukumu juu ya nyumba yake, wakosefu wajulikane, wanaokuja usiku, wanaokosea, wanaofanya uchafu wajulikane. Lakini baba asitoke akaenda kuwahukumu watoto wa jirani. Leo hiyo anakuambia zamani wazazi walikuwa wanaenda wanawachapa watoto. Kwanza ilikuwa kosa. Zamani watu walikuwa wanasema anatoka hapa anaweza kumuona mtoto mwingine akamchapa. Ile nayo haikuwa sahihi. Kibiblia mwache mtoto achapwe na baba. Kama hana baba hana mama, basi na wewe una mamlaka hayo unaweza. Lakini kwa vile siku hizi eti kwa sababu mtoto wa mtu mwingine anaweza kana anafanya kosa huna jukumu hilo kimsingi. Biblia haijasema kwamba umhukumu mtoto wa mtu mwingine. Ndicho anachosema. Kwa hiyo vile vile tunapofanya hiyo inaitwa hukumu tuifanye katika mipaka yetu. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza, Warumi kimsingi. Warumi mlango wa 14 anasema, Warumi 14 mstari wa 4 anasema hivi: wewe u nani umhukumue mtumishi wa mtu mwingine? Yaani mtu ambaye hayuko upande wako. Sio jukumu lako kumhukumu mtu mwingine. Yule mtu anachelewa sana, anafanya haikuhusu. Haikuhusu. Na ukifanya uifanye, unaweza kuifanya peke yako ukiwa unaonyesha kitu ambacho ni kosa ambalo wengine hawataki kufanya, lakini usiende ukamwambia maneno ukamwingilia kwenye himaya ambayo sio ya kwako. Hilo nalo ni la msingi kuliangalia. Biblia inasema tumalizie kwa kuangalia kipengele, turudi kwenye Matayo 7 pale. Matayo 7 mstari wa 6 anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua. Huu ni mstari kidogo mzito. Leo sitahubiri sana. Umeungana na vile vipengele vilivyotangulia. Umeunganaje? Kwamba unapomhukumu mtu ambaye bwana hiki kitu ni kosa, hii tabia unayoifanya itakuletea madhara, hii itakuletea hivi, huu usiku unaotembea utakutana na majambazi utauawa. Ukimwambia mtu ataona umemhukumu. Unampa maneno ya lulu, maneno mazuri, lakini yeye atayachukia, atakanyaga, atakugeuka, akukanyage au akulaumu au akuonee. Mungu anatutaka ukiona unamwambia mtu kitu kinachomfaa na kiko kwenye mamlaka yako, ukaona hakitaki, na ni mtu ambaye huna mamlaka moja kwa moja juu yake, usiendelee kumwambia, we mwache. Mwache. Usimrushie, ni kama kumpa lulu. Unapo au kumwambia neno la Mungu au unampelekea mtu injili ukamwambia habari za wokovu ukaona umekataa, usimlazimishe sana kwa sababu ile ni lulu, neno la Mungu ni lulu. Tunaweza tukaishia hapo kwa leo. Nilikuwa na mstari mingi mingine lakini Ya leo imetutosha kwa kweli. Mungu awabariki sana. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya shule ya Biblia. Tunakushukuru Mungu kutulisha. Tunaomba pia vipindi vinavyokuja Mungu wa mbinguni kwa vibariki, kwa vitakase, vikatufae.